Yes, hatimaye nisema 31 tunasonga mbele katika kitu na kita Blood Dancers. Hiyo ni Sonic Family na huyu ni Young Man DJ ndani ya nyumba, twende sambamba. Inakuwaje katika 31 wiki? Hatimaye ngoma inazidi kusonga mbele zaidi. Lakini pia karibu kwa matangazo popote pale ulipo. Huduma zetu na data zetu ni nafuu zaidi. Kwa kujiunga katika group la WhatsApp ni namba hizo za simu 0756570162. Yes, tunakuunga direct kabisa, unapata linki safi bila tatizo lolote. Twende sambamba. Yes, tuma niunge sasa hivi kwenye WhatsApp katika namba hizo. Ada yetu ni shilingi 5,000 tu kujiunga, lakini pia kila shilingi 2,000 kwa kila wiki inakuwa ni safi. Unakuwa unapata linki popote ulipo. Yes, na hiyo ni Blood Dancers katika sehemu ya 31, tunasonga mbele zaidi. Itakuwaje? Yes, najua tuna maswali mengi sana juu ya jimbo la Huang inakuwaje? Maana tayari sasa Wajapani walishalimiliki kwa muda mrefu na sasa Wachina walikuwa wakitafuta uhuru. Watu wamekuwa ni watu wa kuteseka kila siku, vyakula hakuna, wengine inabidi wao watumwa. Yes, hiyo ni 31 tu ya moto unaita Blood Dancers. Hii ni hatari hii. Nakwambiaje, hii ni ya kufunga mwaka hii. Ziko majabali mengi sana, pia nakuja kitu na kita Asentado. Hiyo ni ya Kifilipino, unajua itakubamba zaidi na utaipenda zaidi. Kwa hiyo pia tafuta. Yes, ukijiunga unakuwa unapata season nyingi sana. Kwa karibu Sonic Family. Habari ya mjini, tunapatikana Dar es Salaam, lakini pia Dodoma tupo pia, lakini pia na wakale wengine wengi ambao wanazidi kuifanya Sonic Family kwa hewani zaidi. Maana bila hao mimi sifanyi kitu, ndo ananiweka mjini zaidi. Niko na Dynamo Season kutoka pale Singida, lakini pia bila kumsahau mzee mzima anamuita Logi the Great kutoka Mwanza, bila kumsahau pia Raja Video Center kama pale Mr. Mishi Mashine inakuwa safi. Bonge kutoka pale Idom Manyara inakuwa ni safi, na wote tunakuwa nao katika ngoma hii. Yes, sasa wakati tunaanza katika sehemu 31, binti ana kumbukumbu ya kile kilichotokea, ni kwa nini alikuja kumvamia watu hao. Walikuwa wamevaa kininja, ila kuna mwanamke alimsaidia. Huyo mwanamke alimsaidia hata sawa sani yake mbatende, lakini kujua sababu gani alikuja kuvamiwa na ile message ilikuwa na nini ndani yake. Anakumbuka kuna message ambayo pia aliiacha pale. Kuna moja alibeba kwa zilikuwa kama nne hivi. Aliacha moja kwenye pango sehemu ya siri kule. Sasa anakumbuka jinsi dada yake alivyoteseka, mpaka kama utataka kusema message iko wapi, umekufa.
好，
Sema hutaki, umekufa. Yote anakumbuka. Hii message ilikuwa na ujumbe ulikuwa na nini ndani yake au kipi kilichoandikwa? Maana kutafuta uhuru kuanzia hapo lianzia mbali sana. Hatimaye katika ofisi ya kiongozi, asema mkuu, nimesikiza wito wako bwana, baada ya kuniita mpaka karibu sana.
哎，在乎，
Huyu ni mpambe wake wa karibu, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo anavifanya kwa siri pasina huyu msaidizi wa kamanda kufahamu. Yo keti bwana, alimwita kwa ajili ya kupata chai.
老，
Labda uniambie bwana nini, manake si kawaida kuniita katika ofisi yako mapema mapema namna hii. Alipata ujumbe wa message.
我也是早稻田大学毕业的。您是哪一年？
Akaambia nimefanya kazi na wewe kwa muda mrefu.
昭和。
Kwa kukualika namna hii kwa mara moja moja si mbaya.
哦，
Kweli? Kaba ndio. Usijali bwana, kuwa na amani.
我已经备好了大和料理，今天我要用最纯正的奈。
Maadamu umesikiliza wito, basi sina shida. Kweli? Ndio. Jamaa sasa anazidi kufurahi, hajui kakaitwa nini. Sasa upande wa pili bibie ndo majira haya anatoka sasa. Anahitaji kufika mahali. Anataka kufahamu zaidi ule ujumbe ulikuwa na maana gani ndani yake. Huenda kuna kitu cha siri kilichoandikwa, basi kukifahamu kwa kesi sita. Lakini sometimes pia anafanya hivi bila dada yake kufahamu. Sasa wito huu si mwema. Ndio maana nigonga chupa cha chai pale chini. Vipi mzee, kamata kikombe tuendelee kusherehekea. Akajua Mungu wangu nimesanukiwa nini? Anatetemekaje?
你们中国素有青梅煮酒论英雄之说，我们日本也有一杯清酒识武士的美谈。
Akaamba jihende mwenyewe.
Usitetemeke, nimekupa kikombe upige chai. Hakuna shida, maana sasa hivi ni baridi.
是
Tatizo labda liko wapi niambie. Mba mkuu sielewi eti.
我不明白。
Kama ni mtu ulijawa na ghadhabu juu yangu mimi, kamba usijali. Piga kwanza chai, mambo mengine yafuate. Ana lake moyoni. Unafikiri ndipo jamaa unaambia kikombe cha chai kilimdondoka chini. Kakamata tena.
说吧，
Hase labda uniambie. Kuna shida gani?
我给你5分钟的时间考虑。
Anasema nakumbuka kutoka siku umeapishwa kuwa askari mwaminifu katika jeshi la Japan. Kumbukumbu hizo nazo. Ese, mimi natamani sana nisikie kwamba ni kitu gani kilichomwita. Sasa kato binti ni majira ya usiku, kumbuka anatembea akiwa peke yake na dada yake siku zote anamzuia. Akaja kwa siri katika sehemu hii. Kuna kitu anakihitaji. Hello. Ni noma. Kwa binti alikuwa anapiga ruti za usiku. Alifika katika sehemu, lakini kwa nyuma kuna mtu alikuwa akimfuatilia, inaonekana alikokuwa akielekea usiku kuna mtu alikuja huko nyuma. Binti alihisi kama vile kuna mtu anamfuatilia, ni kweli. Kucheki nyuma hajabahatika kumuona. Ghafla akagonga kitu cha hivi, anaangaza macho nyuma haoni kitu. Akajua si bure, lazima kuna mtu. Akavuta pipe. Akavuta pipe mzee. Akacheki vizuri zaidi. Pumbavu. Akaisha zake. Ase, binti hakukata tamaa, alikuwa kanaonekana kama ni mwanamke alikuwa akimfuatilia. Anamfuatilia kwa nini? Sijajua. Sasa upande wa pili.
怎么样？考虑好了吗？
您让我说什么？
你脸上的伤到底是怎么来的？
我摔的，
真是摔的吗？
真的。
Huku jamaa wangu anazidi kutetemeka, alimwagiwa maji usoni. Chai alimwagiwa moto, pumbavu. Sasa kamba, sikiliza.
欺骗我会
Taarifa zako zote nazo. Sasa hivi wazifa wako umeharibika, umechafuka.
这是
Najua unashirikiana na Wachina kwa siri. Na wewe pia una mipango yako ya kujiendeleza, si ndio bwanake?
任翻译官喝多了，把他带到宪兵队去醒醒酒。
哎，军官长，
Sasa unanishakia mimi vibaya, sasa sijahusika na chochote kitu. Upande wa pili binti sasa.
我不去。
Alikuwa akidanganya yule jamaa, anasema kwamba hakuhusika kushirikiana na Wachina, lakini si kweli.
行，我不愿意跟他去。
不愿意总得有个理由吧？
我就是看他那牛里牛气的劲儿，不顺眼。
牙还有咬到舌头的时候呢，你能为这个把牙都敲掉吗？
Kwa nini unatoka usiku? Binti alikuwa akimuuliza dada yake. Haya, akamba taarifa zako zote ninazo, na wala usidhanie kwamba sina taarifa zako.
那个，
Una mipango kinyume na sisi.
哦，
Akamba hakika alikuambia kakudanganya, si kweli. Wala sijekaa nikafikiria kuwasaliti ninyi wakati kutokea mwanzo nilikula kiapo. Unajua kazi ya jeshi na nitakuwa ule kiapo.
听说了，就
Sasa usinishakie vibaya kwa kuyasikia kwa watu. Sasa kaona huyu anataka kumpotezea muda.
问
Kwa jinsi ambavyo amesikia ni kweli kabisa, maana alikuwa na mipango mingineyo.
问别的了吗？
问是问了，但他们还是对黄龙镇开会的事
Akauliza ulikuwa katika ofisi ile, ile message ilitoka vipi na ikafika fikaje katika mikono ya China? Wewe ulikuwa msimamizi ile ofisi.
很详。
Sasa sema vizuri kwamba lazima kuna mtu mwingine lakini si mimi. Anajitetea tetea.
同学，今天
Una hakika mba ndio?
把任翻译官带到5号公馆，严加保护。
Anao uhakika.
我
Haya, kwa upande wa pili sasa.
具体分。
Binti anamwambia dada yake inabidi sometimes awe makini. Haitaki kutoka toka majira ya usiku. Sasa
给我接特务队，方子，
akapiga simu moja kwa moja ofisini. Akamhitaji binti ili wafanye upelelezi wa siri Kuhusu mambo yanaweza kuendelea katika kambi yao.
击队。
Akampigia pia na mpambe wa karibu ambaye sometime pia naye si second, third in command.
喂，
Ndio mkuu.
哟，机关长啊，有什么吩咐啊？
Acha. Sasa hivi mapema hii?
是，是，我马
Okay. Sawa sawa. Nakuja mzee. Simu ikawa ni nzito, maka kuna ujumbe mzito ulikuwa ukiandaliwa kwa ajili yake. Akajinyoosha vizuri, kama kuna tatizo kule limetokea, itabidi usimamie ofisini kwangu hapa. Mimi nitakuja muda si mrefu li jambo litakapoisha.
个屁！你
Hauna sababu yote kuniuliza swali mzee. Simamia ofisi mpaka muda naporudi mimi. Hamna tatizo. Kavutwa. Jinga. Mara ngapi nakuonya unakuwa si mtu wa kunisikiza mimi? Ni kwa nini?
你干什么去了？
Sijakuambia usitoke toke nje usiku, unafikiri ni salama kwa ajili yako?
把鬼子给抓，
Hivi unafikiri mangapi nafikiria kuhusu usalama wako? Bado unazidi kutoka toka tu.
都有事儿就晚了。
Unajua utanichosha mimi kwa tabia zako kama, lakini kwa nini unanichukia mimi?
留你一个人在家，
Ndio uko sahihi, lakini sometime inabidi unishirikishe mimi. Wakati mwingine usio nafaa peke yako. Hii ni hatari.
我出去散了散步。
Kwa maanisha nisiwe natoka usiku bila kama ndo maana yake, so swali hilo nijibu unalo.
这大街小
Umesikia? Nikiona tena kwa wakati mwingine utaniudhi kweli. Kamba wake sawa, hamna shida sister, sitatoka toka ovyo.
绝对不允许你出去的。你这是要过？
Wewe unakumbuka unatafutwa, alafu bado unatoka toka tu ovyo ovyo.
那我事儿呀，你要办什么事儿？
Sasa basi bana sister, nimekuelewa, haina tatizo.
怕出事儿了。我有一个很好的保护伞。
什么保护伞？
美国是中立国，美国人和他们的雇员是受国际法保护的，而我是美国教会医院的护士，所以享受这个待遇。日本鬼子为了欺骗国际舆论，眼下还没有撕掉这块遮羞布，所以鬼子兵暂时还不敢把我怎么样。日本鬼子
Akamba jiandae, kuna message nitakuwa pia uifikishe mahali, umesikia?
好姐妹被日本鬼子给糟蹋了。
Nafanya hivyo kwa ajili ninakupa ruksa mimi. Sasa walivyoitwa,
那目标是松本最高司令长官。
tatizo liko wapi kiongozi, tuambie. Anasema kuna mtu anavujisha siri zetu na kuna message tayari Wachina wanayo. Nahitaji mnifuatilizie hili hapa, mlipeleleze mpaka muda nitakapojua. Kama lakini mkuu, mbona imekuwa ni ghafla namna hii? Kama una swala kuuliza juu hilo. Umepewa kazi inabidi ufanye.
难道
Tena kwa umakini, nataka utumie kwa uadilifu wako. Kama hamna shida, hamna shida. Tatizo hakuna mzee. Usijali. Kila kitu nasimamia. Unakumbuka ni mangapi nimekupa ufanye lakini bado mko ni failures.
无条件服从？
Ndio mzee, nakumbuka yote nitayafanya kwa makini.
我们
Atafanya kwa umakini. Sasa hiyo ni sema 31 ya kitu na kita Blade Dancers, kaka sema 32 na kwaje. Mtihani ni mzito sana. Ase. Wora, sema 32 hapo mezani kama kawaida. Wisonic Family bara mjini na Young Man DJs the Money Voice, sauti ya pesa hii mzee. Huwezi sikia popote pale. Ya, kuna maana kubwa kujiita sauti ya pesa. Kwa sababu nafanya jambo ambalo linavutia sana watu wangu, wadau wa nguvu sana. Popote pale ulipo basi big up sana kwa namba hizo za simu. Unaweza ukatuma message, unaweza ukapiga simu ikawa ni safi. Yeah, tukajumuika pamoja katika ulimwengu wa burudani. Twende sambamba katika sema 32 inakuwaje? Yote na yote hatujui kuhusu Ninji mpaka sasa hivi baada ya kujitenga, je, watarudiana? Majibu kamili tunayo katika wiki hii. Twende sambamba.